Sijui EBITOKE amepatwa na kitu gani, amekuja kuniharibia kwenye kazi yangu yani. Sababu hii kazi ya muhusu wala nini ya yupo wala usiki. Sasa sijui amepatwa na nini kiasi kwamba anakuja kuniharibia yani. Yani mwenyewe nashindwa kuongea yani kwa sababu nina hasira sana. Unajua vitu kama hivi unaweza kumfanyia mtu kitu kibaya kwa kuharibia profile yako, si mnaelewa? Kwa hiyo yani I'm not okay yani. Yani sijui hata nizungumze nini, but nisamee ndugu zangu. Yani naomba mnisamee sana. Nafikiri wenyewe mmeona kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo yani so confused, yani hata siwezi kuzungumza chochote tena, yani kiasi kwamba kinaweza kikawafanya nyinyi mnielewe mimi, lakini naomba tu mnisamee wanahabari. Najua kuna vifaa vyenu hapo vya thamani, afu yeye amechukulia poa, yani wakati hakutakiwa kuwa hivi. Lakini filamu yeye haimuhusu chochote, yani huko kwenye kauli hajashiriki, hayupo. Hii ni filamu ya kwangu, niko mimi na PhD ambayo
Sio mzee.
inafanyia. Kikubwa tulikuwa tunafanya tu kazi. Of course kuna vitu vingine vinaweza vikatokea wakati mwingine, si unajua kama mwanamke na mwanaume, lakini not that much serious kusema eti yeye anaweza kaja kanifanyia hivyo, kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe ana mahusiano yake, umeshaona, ana mtu wake. Sasa inakuwaje anakuja ananifanyia mambo kama haya wakati mimi nisha move on? Sisi tushafanya kazi, kazi imeisha, tushamalizana, lakini nashangaa bado tu shobo zinakuwa kama nyingi, anakuja kuniharibia katika vitu vyangu. Kiukweli
Mlivyokuwa mkifanya zile kiki zenu, yeye alikuwa anajua kweli, anachukulia kweli serious ni kiki serious, au wewe mwenzako ameingia kwenye relation serious, wewe ukawa unachukulia kiki, ndio matokeo yake haya.
sisi hatukuingia kwenye kiki, of course haikuwa kiki, lakini kazi tunaofanya kutokana na combination yetu ndio ikaleta mambo yote haya. Understand, automatically tu uwezo ukatengeneza kiki. Lakini kuna vitu vingine mtu unaweza kuvifanya vikatokea tu wenyewe, vikaja vikatokea tu. Unaelewa? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ilivyokuwa vile ikawa vile kikawaida tu, lakini labda yeye amechukua yuko serious ndio ameona kama hivyo, lakini hamna kitu kingine chochote yani zaidi ya hivyo.
Kwa hiyo wakati mkiwa kwenye relation, wewe ulikuwa na mtu wako na yeye alikuwa na mtu wake.
Yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Sasa inakuwaje tena tunafanya mambo kama haya? Tutakuja kufungana hapa, tuharibiane profile, ndio vitu ambavyo anavitaka yeye. Alafu mwisho wa siku inakuwaje?
Kwa baby mama wako ndio huyu hapa ambaye amefanyiwa nanilili mbaagati, si ndio?
Huyu ni mtu wangu wa karibu, naye pia ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu wangu wa karibu.
Sasa hapo msipoandikaga, msipowekaga wazi ndio inakuwaga
Huyu naye atakuja atamfumua mwingine mbele.
Msipoweka wazi ndio inakuwaga haya. Bora watu wajue kwamba ndo mtu wako then yeah.
Of course ni mtu wangu wa karibu, yani rafiki mpenzi wa karibu.
Okay, kwa baby mama mwenyewe yupo.
Yaani huyu ni mtu wangu wa karibu ambaye tunafanya naye kazi, rafiki yangu wa karibu, lakini mimi na mahusiano yangu yani, umeshaona. Kwa mwisho wa siku yani naweza nikaongea vitu ambavyo vikaniharibia katika future yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunachoomba tu wanahabari mnisamehe kwa kilichotokea na naomba tu mnielewe.
Sawa, Yusufu, yule dada amepigwa na huenda ameumia, sijui labda akienda hospitali, lakini kuna baadhi ya mali zimeharibika. Je, utaratibu kumpeleka polisi au kufanyaje?
Ndugu zangu, baada ya meeting nitaomba tuzungumze mimi na nyinyi kwa chochote, kwa sababu mimi ndo nimewaita, si yeye wala si EBITOKE wala si nani. Kwa hiyo tutazungumza, tutajua jinsi gani tuna sort ili mambo yaweze kuisha, lakini mwisho wa siku mimi nitajua jinsi gani ya kudeal naye EBITOKE na nitajua hatua gani nizichukue, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi ya hasira, mwisho wa siku karibu zaidi. Kwa hiyo nahitaji ni relax kwanza ili niweze kufikiria kitu gani cha kufanya. Lakini all in all nitaomba tuzungumze private tukishamaliza hichi kikao ili tujue jinsi gani tunafanya ili tuweze kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua nia na madhumuni tuifanye tasnia iwe kubwa. Sasa tukiwa tunadidimizana labda kwa vitu vingine vilitokea kiperson, itakuwa mtihani kidogo. Kwa mimi nilikuwa nahitaji time kidogo nikae, alafu nifikirie, alafu baadaye nitatoa tamko kitu gani nitakifanya baada ya hili tukio kutokea.
Yule mvulana aliingia na EBITOKE hapo unamjua?
Yule meneja wake yule anaitwa Kitenge, shobo shobo sana yule, yule ndo ajifanya kama anamuongelea ongelea. Yaani si unajua kimbele mbele wale kimbele front. Yaani yule shobo shobo hana lolote, si unajua naye anataka aonekane kupitia EBITOKE. Ushanielewa? Yaani wote ndio vile yani. Kwa hiyo mimi wale mimi nitadili nao na najua jinsi gani ya kudili nao.
Yeye anasema ni kaka yake, yani ni mtu wa kaka yake.
Hawana lolote, sikute wenyewe wanapigana miti, hawana lolote yani. Wanazingua. Wanazingua mwanangu. Jamani nisamehe sana nda, yani siwezi kuendelea.
Nani?
Kuongea.
Mlela, wasanii wakubwa kama nyinyi waga wanakuwa na mabouncer. Tunachekaga Diamond kutembea na mabouncer wengi.
Yeah.
Lakini una bouncer mmoja anaonekana kabisa leo hapa kazidiwa nguvu. Hii imekufunza nini wewe?
Imenifunza kitu kikubwa kiukweli, na nimeona sasa umuhimu wa kuwa na mtu wa kuweza kukuguide. Nimeona nitakuwa ni muhimu sana kuwa na mtu zaidi ya mmoja, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua tukio gani linaweza likatokea ghafla. Sema tu natanguliza msamaha ndugu zangu wanahabari, mnisamehe sana kwa hili tukio.
Labda before hujafika hapa, EBITOKE uliongea naye asubuhi?
Siwezi kuongea naye, sina mahusiano naye tena sasa hivi, tushamalizana mimi na yeye. Ushanielewa? Labda yeye tu mwenyewe kajipanga, kwa sababu nilitangaza sana, labda kajipanga kuja kuniharibia. Umeshanielewa? Na kwa vyombo vya habari kama hivi kaona usikute ndio hivyo, huwezi kujua.
Nasikia narudi.
Lakini kitu kingine nafahamu, una tangu mlipokuwa kwa mwanzo mpaka mlipokuja kuachana bado mnafanya mawasiliano?
Hapana, yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu sasa hivi. Yeah.
Labda kilichowafanya nyinyi mpaka kila mtu akaseparate na mambo yake, kuna ugomvi wote ulitokea mkagombana?
Sikuwa nafanya kazi, kazi ilipoisha maana yake mambo mengine yanaendelea, kila mtu anaendelea na issue zake, kwa sababu yana mahusiano yake, hata mimi na mahusiano yangu. Kwa hatuwezi tena kuendelea kuwa karibu, lakini tulikuwa karibu, tulikuwa tunafanya kazi na mambo mengine yanatokea, si unajua tena.
Naona najirudia hapo. Maliza hapo.
Maliza jamani, yani nahitaji break. Nashukuru ndugu zangu, yani nataka tuzungumze kidogo ili tujue tunafanya vipi.
Tuzime kamera jamani.
Zimeni
Tuseme kama
Mimi kamera yetu.
kamera basi. Ameshasema private.
Tuzime internet.
swali lolote na chochote mnachotaka kujua, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi na kuwajibu maswali yoyote ambayo nyinyi mnayataka, ili sisi tuweze kumaliza na nyinyi tukawapa nafasi ya kuendelea na mambo yenu. Yeah.